Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Bwana ambazo zimekuwa pamoja nasi tena katika siku njema ya leo. Mungu wangu, ninalibariki jina lako kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima, umetukirimia mapumziko mazuri, umetukirimia neema ya mapumziko mazuri sana na ulinzi wako. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza kwa uaminifu wako Baba, kutukirimia kuwa hivi tulivyo. Tunakushukuru Mungu kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo kwa limetuatamia kwa namna ya kipekee mno. Tunakushukuru Mungu ambaye hukutuacha, hukulala, hukusinzia, hukuacha mguu wetu uweze kusogezwa, lakini mkono wako umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Tunalibariki jina lako Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante kwa sababu ya ujumbe wako wa kinabii ambao Baba unaenda kusema nasi siku njema leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatujalie neema ya kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninaomba nitumie nafasi hii kwanza kukupongeza kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuambatana pamoja katika sehemu ya maombi maalumu ya neema kumaliza mwezi wa 4 na kuanza mwezi wa 5. Leo tunaenda kuanza mwezi wa 5. Leo tunauanza mwezi huu wa 5. Leo tunaanza hatua maalumu ya kutembea na Bwana katika mwezi huu mpya wa 5. Na leo ni sikukuu ya wafanyakazi duniani. Sijui kama unajua wanadamu wote ni wafanyakazi, eh? Maana kuna watu wanafikiriaga wafanyakazi ni wale walioajiriwa tu kwenye serikali labda na kwenye private sectors. Wote ni wafanyakazi humo duniani. Wote ni wafanyakazi. Wote tunafanya kazi kwa namna moja au nyingine. Hata mimi ninasherehekea sikukuu ya wafanyakazi duniani kwa sababu ninafanya kazi ya Mungu pia. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Fanya kazi, endelea fanya kazi kwa bidii. Mama yetu anasema kazi iendelee. Kwa hiyo Mungu hebu atujalie neema kuendelea kufanya kazi kwa uaminifu na kwa juhudi ili Mungu akaweze kutukuzwa. Of course Mungu wangu awabariki sana wafanyakazi wote wa redio zetu hizi ambazo tumekuwa tukihubiri Injili. Mungu awabariki kwa juhudi ambazo wamekuwa pia wakizifanya kwa usimamizi wa vipindi mbalimbali, na kipekee nimtukuze Mungu kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakisimamia kipindi cha Amka na Yesu. Mungu tunayemtumikia aliyeumba mbingu na nchi na bahari na maziwa na mito na vitu vyote vilivyomo, Mungu awabariki. Ninataka nikuletee ujumbe wa kinabii. Nilikwambia jana kwamba ninatamani tujaribu kuangalia hatua kadhaa ambazo zinaweza tukazipitia tukaona neema ya miujiza ya Mungu ikidhihirika katika maisha yetu. Lakini nikupongeze wewe ambaye tuliambatana pamoja pia kwenye maombi haya, na leo ni siku yetu ya mwisho. Hili ni jambo la neema, na Mungu aliye hai akubariki sana. Umepiga hatua nzuri sana, piga hatua nzuri, na sisi tukaingie tena kwa namna ya kipekee kwa kishindo katika kumtafuta Mungu katika mwezi wa 5. Sijajua kwenye maombi yako umemwambia Mungu nini, atende nini kwa ajili ya mwezi huu wa 5. Mimi sifahamu umemwambia Mungu nini, lakini Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema ya Mungu iwe juu yako, akupe haja ya moyo wako katika mwezi huu wa tano. Mwezi wa tano ukawe wa baraka kwako. Mwezi wa tano ukawa neema kwako. Mwezi wa tano ukawe wa miujiza mingi zaidi kwako. Mwezi wa tano ukawe ni wa baraka. Mwezi wa tano ukawe wa kuinuliwa kiuchumi. Pokea haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka niseme nawe kidogo namna hatua nyingine ambazo tunaweza tukazitumia katika kumtafuta Mungu, kuruhusu udhihirisho wa miujiza kwenye maisha yetu. Mungu alitupa neno la kinabii katika Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 10, anasema Mungu wa neema zote aliyetuita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, tukiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atatutengeneza na kututhibitisha na kututia nguvu. Na mimi nataka ulibebe jambo hili mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, utambue Mungu mwenyewe katika mwezi huu wa tano atakutengeneza. Mungu mwenyewe atakuthibitisha. Mungu mwenyewe atakutia nguvu. Unapoenda kutembea katika mwezi huu wa tano katika kulitumikia kusudi la Mungu, yeye mwenyewe atahusika kukutengeneza, kukuthibitisha, kukutia nguvu. Ujapofika mahali utakata tamaa, Mungu atakutia nguvu. Ujapofika mahali umeelemewa, Mungu atakutia nguvu. Mungu atakutengeneza. Kwa hiyo usiogope, Bwana atakwenda pamoja nasi katika mwezi huu wa tano. Na ninataka niendelee. Nilizungumza vitu viwili, hatua mbili za namna ambavyo tunaweza tukapokea neema ya udhihirisho wa miujiza kwenye maisha yetu. Nilisema hatua ya kwanza ni kuhakikisha tunamwamini Mungu katika miujiza. Hatua ya pili nikasema jana kwamba jifunze kutengeneza, of course haya yote mawili niyasema jana, jifunze kutengeneza picha ya muujiza ambao unatamani Mungu akutendee. Tulijifunza haya kwa upana zaidi siku ya jana, yote haya mawili. Lakini acha nikuongezee hivi vitu vichache tena katika siku ya leo. Jambo la tatu, zingatia imani yako mpendwa mwana wa Mungu. Nataka nikupe siri mpendwa wangu kwamba katika maisha acha kuzingatia wala kupoteza muda wako ambao ni wa thamani sana. Unakaa unatafakari kuhusu vikwazo vyako badala ya kutafakari na kupangilia mambo yako ambayo unatamani kuona Mungu akikufanikisha. Nataka nikueleze, tumia muda wako kupangilia namna ambavyo unaweza kuinuka tena kwa upya katika mapito unayoyapitia. Lengo lako liwe kufikia hatima yako na sio kuiharibu hatima yako. Usipoteze muda kuangalia vikwazo, usipoteze muda kudiskasi vikwazo. Hebu tumia muda wako kujenga hatima yako ya kesho. Ni kweli dunia hii haikosi mapito magumu, lakini mapito hayo yasiturudishe nyuma, yasiturudishe nyuma mpendwa mwana wa Mungu. Linapokuja swala la udhihirisho wa miujiza, lazima tuzingatie imani zetu. Lazima pia tuwe specific, tuwe wawazi mbele za Mungu, kumweleza Mungu habari ya muujiza ambao tunatamani Mungu atutendee. Kama tunatamani kuona muujiza kwenye ndoa, tuwe huru kumweleza tunataka Mungu atutendee nini kwenye ndoa. Kama ni kwenye mahusiano, tumweleze Mungu kwa uwazi tunatamani Mungu atutendee nini kwenye mahusiano. Kama unataka muujiza kwenye biashara yako, unataka Mungu akutendee muujiza gani kwenye biashara ndugu? Unataka Mungu akutendee muujiza gani? Je, unatamani Mungu apanue biashara yako kwenda kwenye eneo lingine? Unatamani Mungu akupe mtaji wa milioni 10? Unatamani Mungu akupe mtaji wa milioni 100? Unatamani Mungu akutendee muujiza gani kwenye biashara? Mathayo sura 7 mstari wa 9 mpaka 11 anasema hivi: au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Mpendwa mwana wa Mungu, unapokuwa wazi na ukiwa unalenga jambo maalumu kwa Mungu, naye pia atajifunua kwako vivyo hivyo. Hatuwezi Kama Mungu, Bwana Yesu anatoa mfano huu wa kibinadamu katika lugha ya kawaida mno ya kibinadamu, kwamba kama sisi watoto wetu wakija kutuomba samaki, hatuwezi kwenda kutafuta nyoka kuwaambia kuwapa nyoka. Wanapotuomba mkate hatuwezi kuwakusanyia mawe tukawapa. Wanapotuomba mayai hatuwezi kuwakusanyia nge tukawapa. Hatuwezi. Kama sisi hatuwezi kufanya hivyo, je, si zaidi sana Baba yetu aliyeko mbinguni? Tujifunze kuwa wawazi mbele za Mungu. Hebu lenga kwenye maombi yako muujiza maalumu unaotaka Mungu akutendee, na kuahidi Bwana atafanya katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea Jumapili ya leo, siku ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 5, Mungu akakutendee muujiza wako katika jina la Yesu. Mungu akakutendee muujiza wako ambao unatamani Bwana akakutendee. Mungu akakutendee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini hatua ya 4, chagua rafiki wa kuambatana naye kwenye kumtafuta Mungu katika kuombeana. Tafuta rafiki. Tafuta prayer partner wanasema kwa Kiingereza. Nadhani hili ni jambo zuri pia. Mimi binafsi ninapenda kuomba. Kuomba ni huduma muhimu sana kwenye maisha yangu. Siku zote ninatafuta mtu, ninatafuta watu wa kuambatana nao kwenye maombi. Ndio maana Mungu alipotupa neema ya maono kutumika kwenye madhabahu hii kupitia studio hii, tumekuwa wepesi kuwashirikisha watu ili waambatane pamoja nasi. Kwa kufanya hivyo, Mungu amekuwa akituinulia watu wengi. Mungu ametupa watu wengi wa kutuombea Lindi, wa kutuombea Mtwara, wa kutuombea Pwani, wa kutuombea katika maeneo mbalimbali ya taifa letu hili la Tanzania. Lakini pia Mungu pia ametupa neema ya kuwaombea pia watu mbalimbali. Mungu wangu ni shahidi, sichoki wala siachi kukuombea mpendwa msikilizaji wangu. Wakati mwingine hatuonani, wakati mwingine hatufahamiani, lakini siachi kukuombea. Mwezi wa ngapi tulipokutana kwenye semina, kwenye kongamano kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Lucas Lezile, ninakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja aliniambia, tumekuwa tukiwasiliana na wewe. Kaambia mimi sikumbuki, ananionyesha mpaka message. Ni kweli, lakini nilikuwa sikumbuki. Lakini tulikuwa tukiendelea kufundishana na kuombeana kila wakati. Kwa hiyo hii imekuwa ni sehemu ya maisha yangu ya kumtumikia Mungu. Kwa kufanya hivi imenipa uzoefu mkubwa sana mpendwa mwana wa Mungu. Imenipa neema ya kumtafuta Mungu kwa bidii kwa ajili ya kuombeana na watakatifu. Imenipa na imenisaidia sana Mungu kunipa mafunuo mengi. Imenipa ujasiri katika kumtafuta Mungu. Imenipa ujasiri katika kumtumikia Mungu. Imenisaidia kujua katika maisha haya hapa duniani hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yote hakika yanawezekana kwake yeye aaminie. Imenisaidia kwa kweli kumjua Mungu kwa upana, kwa kina na kwa kimo. Kama ukimpata mtu wa kuambatana naye mpendwa mwana wa Mungu katika kuombeana, na mtu ambaye anaweza akawa prayer partner wako, ambaye atakuwa ni msiri, anajua kutunza siri, ninakusihi katika jina la Yesu, hebu ambatana pamoja naye. Si watu wote wanajua kutunza siri, sio watu ndugu, sio. Lakini ukimpata mtu ambaye anaweza kutunza siri, hebu mshirikishe mambo yako, muombeane. Maana kwa kufanya hivyo itakusaidia kupiga hatua. Mhubiri 4:9 anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara, yani watapata thawabu, watapata malipo mema kwa kazi yao. Watu wawili wanapokubaliana kuombeana, Biblia inasema kwamba watapata thawabu, watapata malipo. Kwa lugha nyepesi, Mungu atawajibu. Yesu alizungumza kwa lugha nyingine katika hiki. Yesu, of course, Bwana Yesu ndiye aliyetupa ufunuo wa namna ya watu kuambatana wawili wawili katika maisha haya ya wokovu. Biblia inasema kwenye Mathayo 18:19, anasema wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Oh, kumbe mpendwa, tunapokubaliana kwenye jambo lolote kuombeana, oh, Mungu anajibu.
Kuna Biblia moja ya Kiingereza inaitwa The Message Bible, huwa ninaipenda sana. Yenyewe inasema hivi, watu wawili wanapokubaliana, lolote ambalo ni ndio hapa duniani na mbingu litasema ndio. Lolote ambalo duniani itasema ni hapana na mbingu itasema hapana. Hebu ona ukubwa, nguvu na uwezo ambao Mungu ameachilia katika mambo ya watu wawili wanapokubaliana hapa duniani. Lolote watakalolisema mbingu pia itakubali. Lolote watakalolikataa mbingu itakataa pia. Tukikubaliana ya kwamba anga letu la Lindi, anga letu la Mtwara, hakuna wachawi kuendelea kutembea katikati ya anga letu. Sikiliza, tukikubaliana hilo, mbingu inasema vivyo hivyo. Ninakwambia wachawi hawatakatisha kwenye nyumba zetu, wachawi hawatakatisha kwenye maeneo yetu, wachawi hawatakatisha, na Mungu atawashughulikia ipasavyo. Wawili wetu tukikubaliana kwenye jambo lolote hapa duniani, na mbingu linakubali. Lolote tutakalokataa hapa duniani, na mbingu itakataa. Sikiliza mpendwa, kama tukikubaliana kuomba kwa ajili ya haki kufanyika kwenye nchi yetu, ninakwambia mbingu pia itasimama pamoja nasi. Lolote tutakalokubaliana hapa duniani na mbinguni litakubalika. Hatua ya tano, jifunze kupanda mbegu ya muujiza. Jifunze kupanda mbegu ya muujiza. Sasa nikisema hili, kuna watu wengine wanatekewa na kuchafukwa ndani ya mioyo yao. Lakini ninachotaka kusema ni nini mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu? Mbegu ya muujiza inaweza ikawa ni kitu chochote. Unaweza ukapanda mbegu ya muujiza kwa kutoa sadaka yako au kufanya kitu kingine chochote ambacho unaweza ukapanda. Inaweza ni kuwa kumtia mtu moyo. Unapokutana na mtu ambaye amekata tamaa, ukamtia moyo, umepanda mbegu. Inaweza kuwa ni kumwombea mtu fulani. Kumwombea mtu ndugu ni mbegu. Kumwombea mtu unakuwa unapanda mbegu. Mungu hatakuacha kama ulivyo. Inaweza ikawa ni kumshauri mtu. Vyovyote vile mpendwa, utakavyoweza kupanda mbegu, mbegu yako ni mlango wako wa pito lako. Biblia inamsimulia mtumishi wa Mungu Nabii Ayubu. Alipanda mbegu ya maombi ya kufunguliwa kwa ajili ya rafiki zake watatu. Halafu maandiko yanasema kwenye ile Ayubu 42 mstari wa 10, baada ya Ayubu kuombea rafiki zake, Bwana akamfanikisha tena, naye akampa mara mbili kama yale aliyokuwa nayo hapo kabla. Okay, Biblia ya Kiswahili cha Kingazija inasema kwamba Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Lakini Biblia ya Kiswahili cha Kisasa inasema baada ya Ayubu kuombea rafiki zake, Bwana akamfanikisha tena. Sikiliza mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Unapomwombea mtu katika kila ambacho unamwombea, ninakuambia katika jina la Yesu, Mungu pia atakufanikisha mambo yako. Mungu atakufanikisha ndugu. Kwa hiyo unaweza ukapanda mbegu ya kumwombea mtu na Mungu akakubariki. Hatuwezi tukawaombea watu Mungu asitubariki. Haijawahi kutokea ndugu. Tusingekuwa na sababu ya kuombea watu kama sisi Mungu hatubariki pia. Unapotoa muda wako kuomba kwa ajili ya familia yako, ninakwambia baraka na wewe zinakurudia tu. Unapoomba kwa ajili ya kanisa lako, ninakwambia Mungu atakubariki tu. Unapoomba kwa ajili ya taifa lako, ninakwambia mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu pia atakubariki tu. Beba siri hii ikusaidie kupanda mbegu na Mungu atakubariki. Utashangaa kwamba miujiza ambayo katika maombi ambayo umekuwa ukiwaombea watu inakurudia wewe kwa ukubwa. Kuna kuwa na udhihirisho wa namna kipekee sana. Biblia inamsimulia Daudi kwenye Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 25. Baada ya kuwa amepanda mbegu ya sadaka, aliisimamisha tauni iliyokuwa ikila katikati ya kundi. Of course, kulikuwa na makosa ambayo yalifanyika ya kuhesabu watu katika mpango ambao Mungu alikuwa hajamwambia kuhesabu. Kwa hiyo tauni ikaanza kula katikati ya watu. Daudi kugundua hilo, akakimbia kwenda kutoa sadaka. Alivyotoa sadaka akawa amepanda mbegu kwa ajili ya yale maombi. Biblia inasema hivi, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Kwa tunaweza tukatoa mbegu hata ya sadaka pia Kupanda muujiza ambao unatamani Mungu aweze kukutendea. Lakini jambo la sita, tegemea muujiza. Hatuwezi tukawa tunamuomba Mungu halafu hatuna matumaini. Ninachukizwa sana na watu ambao wanaomba Mungu halafu ndani yao hawana matumaini ya kupokea. Yaani Mungu akija kuwapa, oh, wanashangaa. Badala ya kumshukuru Mungu wanashangaa. Oh, wanaomba lakini hawana matumaini ya kupokea. Mahali fulani tulikuwa katika kipindi fulani cha Pasaka. Kipindi cha Pasaka mara nyingi sana kwenye eneo lile mvua lazima inyeshe. Na kanisa letu lilikuwa dogo. Na nikawashirikisha wapendwa, nikawaambia twende tukaombe Mungu mvua isinyeshe, kwa sababu wakati huo tulikuwa tumeandaa mkutano mkubwa wa Pasaka. Na kwa sababu kanisa letu kalikuwa kadogo, tulipanga kwamba mkutano lazima ufanyikie nje, kwa sababu tulikuwa tunategemea kuwa na watu takriban 400 hivi, na tulikuwa tumealika wageni kwaya kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kuwa na mkutano mkubwa sana. Kwa hiyo tukasema kwamba, nikawashirikisha kwamba tuombe Mungu kwamba mvua isinyeshe kwa siku zote tutakazokuwa na mkutano, kuanzia Alhamisi mpaka siku ya Jumatatu ya Pasaka. Sasa hivyo washirikisha watu, tukaanza kuomba. Tulipoanza kuomba, mvua ilikuwa inanyesha, mvua ilikuwa inanyesha. Ilipofika Jumatano, mvua ikakata. Mvua ikakata, haikunyesha. Kwa hiyo haikunyesha mpaka siku ya mwisho wa mkutano. Tulivyorudi kuja kumshukuru Mungu, nikashangazwa sana na baadhi ya watu. Wakawa wanasema, oh, unajua sisi tulikuwa tunafikiri tu ni Elia pekee anayeweza kusimamisha mvua, kumbe hata sisi tunaweza. Nikashangazwa kwa sababu watu waliokuwa wanazungumza vile ni watu ambao nilikuwa naona kana kwamba wamekuwa kiimani, kumbe bado ni wachanga, maskini wa Mungu. Wanaomba kitu. Alisema wazi kabisa, anasema mimi nilikuwa naomba lakini nilikuwa siamini. Unajua mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kama kuna makosa tunayafanya kwenye maisha yetu ni kuomba vitu halafu ndani yetu hatuamini. Ni sawa sana kupiga kelele. Kwa hiyo jifunze kutegemea muujiza unapokuwa umemuomba Mungu kwamba akutendee muujiza. Lakini jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, usikate tamaa katika kutegemea muujiza. Usikate tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu anatuambia imetupasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Sasa huu ni mmoja wa ufunguo wa mavuno ya miujiza. Watu ambao hawakati tamaa kwenye maisha yao, wakiamini katika miujiza ambao wanatamani Mungu awatendee, ndugu, hao ndio huwa wana mavuno. Hao ndio Mungu huwa anawatendea. Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema, oh ndugu, tusikate tamaa, maana tutavuna kwa wakati wake. Uko wakati wa Mungu kukutendea muujiza ambao umekuwa ukimuomba. Uko wakati wa Mungu kukutendea muujiza mpendwa. Uko wakati wa Mungu. Nimalizie na Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani yangu na uvumilivu. Katika kutegemea kusubiri muujiza, lazima tuwe wavumilivu. Lazima ndugu tuwe wavumilivu. Uko muda wa Bwana kutenda kwa ajili yako. Uko muda wa Bwana kwenda kutenda kwa ajili ya muujiza ambao umekuwa ukimuomba. Na ninakuhakikishia katika jina la Yesu, kila muujiza ulio katika mapenzi ya Mungu, Mungu anaenda kukutendea. Muujiza ambao umekuwa ukitamani Bwana akutendee katika mwezi wa 5, vumilia ndugu, Mungu ataenda kukutendea. Sio leo tarehe 1 tu nataka hiyo miujiza yote itokee. Sikiliza ndugu, Mungu anaenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth leo. Bwana ataenda kutenda, na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako katika ule muujiza ambao unautegemea Bwana akakutendea katika mwezi wa 5. Ninaenda kumwambia Mungu akafanye kwa ajili yako. Lakini ningetamani kuomba na mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Inawezekana ulikuwa umerudi nyuma. Inawezekana ulikuwa umeanguka kwenye dhambi, lakini unasikia leo Bwana akusaidie kutengeneza. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe maovu yangu yote, makosa yangu yote, katika jina la Yesu Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, Karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri, weka mkono wako kifuani mpendwa, nikaombe kwa ajili ya muujiza wako. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza Mungu wa mbinguni, uketie mahali pa juu sana palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yako Bwana. Ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye amekubali kuokoka asubuhi ya leo. Ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba Bwana umsaidie. Ninaomba Mungu mtie nguvu. Ninaomba Jehova ukamwezeshe kutulia katika mapenzi yako. Neema yako Baba iwe pamoja naye. Umfadhili, umtie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wema wako na fadhili zako Baba, ninaomba zikamsaidie kusimama imara kukutumikia wewe katika mwezi wa 5. Ninaomba kwa ajili ya watu ambao walikuwa wamekata tamaa na kurudi nyuma kwenye wokovu. Ninawaombea kwa ajili ya mwezi wa 5 Baba. Ninaomba ukawasaidie Mungu kuimarika. Ninaomba ukawasaidie kuinuka tena. Ninaomba Roho Mtakatifu kapate kuwasaidia Baba. Umesema tusikate tamaa. Nami ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukatusaidie kuinuka tena, ili Baba tukaweze kukutumikia wewe. Lakini pia ninamleta mtumishi wako huyu wa Mungu. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya huduma yake. Ninaiombea huduma yake e Bwana. Ninaomba Mungu kamshike mkono. Kumbukumbu la Torati 1:11 unasema Bwana utatubariki na kutuongeza mara elfu. Ndilo ombi langu Baba kwa ajili ya huduma ya mtumishi wako huyu Bwana katika mwezi wa 5. Ukamuongeze mara elfu pamoja na kundi lake. Ukawaongeze Bwana, wasikate tamaa katika kukutumikia wewe. Wasikate tamaa katika kuihubiri injili yako. Wasikate tamaa Mungu hata kurudi nyuma. Lakini Baba ninaomba ukawatie nguvu. Baba, endelea kutusaidia Bwana. Tunaliombea Mungu taifa letu Jehova. Utukufu wako Mungu kaendelee kukaa juu ya taifa letu Jehova. Ninaliombea kanisa lako Bwana. Mkono wako wa neema Mungu kaendelee kutembea katikati yetu kama ambavyo umekuwa ukitembea pamoja nasi, ukaendelee kujidhihirisha kwa matendo yako makuu. Baba, ninaomba kwa ajili ya studio zetu hizi ambazo zimekuwa zikitumika Baba katika kuhubiri injili pamoja nasi kwa kupitia Mungu kipindi hiki cha Amka na Yesu. Baba, ninaomba ukawabariki. Bariki wafanyakazi hawa, wabariki katika jina la Yesu. Ninawabariki wafanyakazi hawa Bwana, wape bidii Mungu katika sikukuu ya wafanyakazi leo Bwana. Ninaomba ukawabariki Mungu na kuwasaidia watimize malengo yao kama ofisi, watimize malengo yao kama mtu mmoja mmoja, maana mtu mmoja mmoja wana maono yao. Baba, ninayaombea maono hayo yaliyo katika mapenzi yako. Ninayaombea maono ya wafanyakazi hawa Bwana, wabariki Mungu na kuwainua, watimizie maono yao katika mwezi wa 5. Kutana na mahitaji walio nayo pia Bwana Mungu kawatimizie. Lakini pia Baba, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako, mimi pamoja na watendakazi wenzangu ambao tumekuwa tukitumika pia katika madhabahu hii ya Amka na Yesu. Baba, ninaomba ukaendelee kututia nguvu, tusikate tamaa Bwana, lakini ukaendelee kutusaidia na kutushika mkono, tufiche chini ya uvuli wa mbawa zako katika mwezi wa 5 tena, tukaendelee kuifanya kazi yako Mungu kwa moyo na kwa bidii, kwa sababu Bwana uko pamoja nasi. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu mwaminifu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Kama kuna jambo ambalo ungetamani kunishirikisha, namba zangu ni 0758443873. Ngoja nitarudia tena. Namba zangu ni 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.